Kampuni ya uwekezaji ya chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo cha TCCIA Investment imetangaza kuuza hisa zake za thamani ya shilingi bilioni 45 katika soko la hisa Dar es Salaam DSE ili kupata mtaji wa kuendeleza miradi yake. Afisa mtendaji mkuu Donald Kamori amesema miradi hiyo imeanzishwa katika mikoa ya Mtwara, Dar es Salaam, Tanga na Dodoma ambayo inahitaji kuendelezwa baada ya kuwekewa miundombinu ya awali. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dorothy Mwanyika ameipongeza TCCIA kwa hatua hiyo ya kushirikisha Watanzania wengi kununua hisa na kunufaika na faida itakayotokana na miradi hiyo.
Ingawa wakati huo tulianza na kampuni moja tu NMB, lakini mpaka sasa hivi tumewekeza kwenye makampuni manane ya hisa, na kama nitataja tu machache, pamoja na CRDB, Tanzania Breweries, Tanzania Cigarette Company na mengine. Na bahati nzuri haya ni makampuni ambayo yamekuwa yanajiendesha vizuri yakipata faida endelevu na sisi kuweza pia kupata.
Naamini kabisa kuwa kwenye mipango yenu endelevu na pia sehemu ya mtaji utakaoongezeka kutokana na IPO yenu ambayo itaanza tarehe 1 Februari mwaka huu, basi najua kabisa kwamba mtaweka mikakati madhubuti ya kuwekeza kwenye viwanda kama ambavyo nyinyi wanachama wenu ni katika sekta ya viwanda na kilimo. Kwa hiyo mtaendeleza kwa juhudi kubwa zaidi.